Mwanetu vipi? Mbona mpaka mtaani? Sio kawaida yako mida hii.
Nimepita tu hapa kwa sababu ya ile issue, lakini nilikuwa nakupa tu taarifa kwamba kila kitu kinaenda sawa. Sema nini damu yangu? Nimefika hapa kuna jambo moja nilikuwa nataka tuseme.
Vipi mishe zinazingua?
Hapana. Unajua nini mwanangu Montana? Unajua bana, kuna vitu kwenye maisha yani huwa automatically vinakuja tu. Unaweza ukawa unataka kujaribu kuvikwepa na nini, hutaki kuvipa ya time, lakini yani vyenyewe vinakuwa vinakufuata tu. Na vitu vyenyewe sometimes vinaweza vikakufanya unakuwa unapoteza confidence ujue. Vinakupeleka, vinakufanya akili yako inashindwa kwenda kasi na unajikuta kabisa vile vitu vya msingi huvifanyi na unaanza kuvifikiria vyenyewe pia.
Oya, ukianza kuniletea taarabu ngonjera mimi siwezi kukuelewa. Nyosha maelezo nikuelewe, unamaanisha nini? Wewe unadevela. Hujapata nini vitu vyetu?
Iko hivi mwanangu, kiukweli kabisa wewe mwenyewe unanifahamu, tumeishi muda mrefu sana mimi na wewe. Isitoshe mimi ni familia yako, yani damu yako. Na kiukweli kabisa kwa muda mrefu sana ambao mimi nimeishi na wewe, yani kuna vitu fulani hivi ambavyo taratibu taratibu vimeanza kuchukua ubongo wangu, yani mwanangu, yani nashindwa hata niwekeje hii mtu, kwa sababu mimi najua vile ambavyo wewe unanichukulia mimi, lakini kiukweli damu yangu, yani kila nikikutazama naona kama kuna dalili fulani hivi ya vitu vyangu wewe unavyo mwanangu. Kwa hiyo hisia fulani hivi za kimapenzi mimi zimeanza kunisumbua juu yako.
Unajua unazingua. Unajua kama unacheketua? Kwanza mimi muda sina. Afu ngoja nikupangilie jambo uelewe. Wewe hapo mwanangu. Unanielewa? Yaani wewe damu yangu. Kwa hiyo kuhusu mapenzi mimi na wewe nitakusumbua. Sio unanielewa? Yaani nitakusumbua. Hebu tu focus kwanza kwenye mambo yetu ya msingi ili tujue tunaishije mjini. Lakini kuhusu mapenzi hilo swala halina muda mwanangu.
Unajua nini dampenzi? Inawezekana nikawa nimekushtukiza sana ili swala nilozungumza mbele yako hapa, na kama ujuavyo mapenzi huwa yanahitaji muda sana kufikiria na kufanya maamuzi dampenzi. Kwa hiyo nisamehe kwa kukurupusha, lakini naamini ukikaa ukaanza kufikiria kile ambacho nimekizungumza, uka take time, ukawekeza muda wako kama mimi ambavyo nakuchukulia na wewe ukajaribu kulazimisha, naamini tu yani kuna vi element tu fulani hivi vitaanza kugain kwenye mwili wako na hisia zako zitaamka juu yangu, yani mamtu, yani mimi sielewi ujue mpaka nakuja naanza kulialia hapa na kuwekaweka ngoma za kimapenzi hapa mbele yako, mimi nishakufa nishaoza mamtu.
Oya, sikiza nikwambie, tusipoteze muda. Mimi sina muda, nina mambo mengi ya kufanya. Nilichokupangilia zingatia. Mimi mapenzi sasa hivi siangalii. Yaani sitaki mapenzi, yaani sifagilii, unajua mwenyewe hizo pigo sina. Sio mambo yangu. Kwa hiyo tu focus na hili jambo, then likiisha tutaangalia tunafanyaje, lakini sio vitu vyangu bwana. Wewe mwanangu kitambo, yani mimi nakuchukulia kama familia yangu. Kwa hiyo sijawahi kuwaza hata siku moja kwamba mimi naweza tukaanzisha mahusiano. Sijawahi. Kwa hiyo tuendelee kuishi hivi hivi, familia familia, tuheshimiane fresh fresh. Kwanza mwenyewe unanijua kitambo, tangu tuko shule. Lini umeona mimi nipo na bwana sijui mimi sifagilii pigo hizo. Acha kunichanganya bwana. Hebu zingatia mambo ya msingi, mapenzi yatakupoteza mdogo wangu. Oho. Hapo kwenye si fresh. Dua. Acha ujinga bwana. Mimi nakufagilia mwanangu na kuaminia afu unaniletea miayusho.
Samahani kaka yangu, nimekuja hapa kwa lengo la kukuomba msamaha kwa kilichotokea. Naomba unisamehe.
Hivyo mdada, unakisikia unachokiongea? Laiti kama wananchi wenye hasira kali wangeamua kunipiga Kuniua. Unadhani ungeipata hii nafasi ya kuniomba msamaha mimi hapa?
Samahani kaka yangu, Waswahili walisema maji yakishamwagika huwa hayazoleki, na mimi nauaksi msemo huu. Hivyo basi naomba unisamehe. Hata hivyo sikujua kwamba simu yangu ilikuwa imedondoka. Nilihisi tu nimeibiwa, kumbe ilikuwa imenidondoka. Nisamehe kaka yangu, najua kwamba nimekuumiza, ila nimekuja hapa kwa lengo la kuomba msamaha. Naomba nisamehe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Lakini kaka yangu, kuna kitu ambacho nilikiona kwenye macho yako na hiki kinazidi kushangaza moyo wangu.
Hivi, labda nikuulize. Unaweza ukaniambia ni kitu gani hiko ambacho umekiona kwangu?
Ndiyo, naweza nikakwambia. Utulivu wako. Nimeona utulivu wako wa kipekee kwenye macho yako. Kusema kweli nakuomba unipe muda zaidi wa kuongea na wewe. Nadhani utanielewa zaidi.
Asiyekuchagua. Ukipenda usikate tamaa, moyo hauamrishwi. Yeah. This is the game of love, hakuna anayeshinda milele.
Maana kwanza nicheki. We dada wewe. Ila wewe kiboko. Kwa hiyo zile mbwembwe zote zilizokuwa unapiga kelele, mwizi kanibia simu yangu. Mara unajifanya unalia na machozi yako ya kinafiki nafiki. Kumbe ulikuwa unatuigizia eh. Ah, hapana, kwa kweli sijapata kuona. Naona kelele zako sasa zimezaa matunda. Naona kule kuibiwa kwako simu kumepelekea mpaka unapata mume huyo wa bulebule. Ila uache unafiki. Ah. Yaani umepiga kelele mpaka koromeo lako linaonekana. Kumbe hamna lolote. Haya, nakutakia maandalizi mema ya ndoa yako wewe na kaka Jambazi.
Okay. Chefu, uangalie komwe lake vile.
Kwa nini unaendelea kuhangaika na mimi mtu ambaye sikupendi, badala ya kutafuta mtu ambaye ataweza kukupenda wewe? Mimi Jagwa nimesha kueleza mara kadhaa kwamba sihitaji kuwa na wewe, na wewe sio chaguo langu. Mimi yupo mtu ambaye mimi nampenda, lakini wewe unang'ang'ania tu kuwa na mimi. Kwa nini unataka nionekane mimi tapeli wa mapenzi kwako? Eh? Kwa nini usikubaliane na maneno yangu ya ukweli ambayo nakueleza kabisa thabiti kutoka ndani ya moyo wangu? Hiki ninachokueleza kinatoka kwenye uvungu, kwenye nyama za uvungu wa moyo wangu kwamba mimi sikupendi wewe. Tafuta mwanaume ambaye anakupenda, atakupa furaha, atakujali, atathamini hisia zako. Lakini kwangu mimi nitakuwa nakudanganya, nitakuongopea, nitakutesa bure. Mapenzi yangu mimi hayapo kwako. Please.
Jagwa, mimi nakuelewa sana, lakini wewe mbona hutaki kunielewa? Najua kabisa unipendi. Mimi ndo nakupenda Jagwa, na ndio maana mimi sichoki kukufuata. Nakupenda sana Jagwa. Mimi ninachokuomba babangu, unikubalie tu ombi langu ili tuweze kuwa pamoja. Yaani hata kama una mwanamke mwingine, haki ya Mungu, nipo tayari kushare mapenzi yako na mwenzangu, kwa sababu nakupenda sana Jagwa. Sipo tayari nikupoteze kabisa.
Mona, kiukweli unausononesha sana moyo wangu. Kitu pekee ambacho nakiepuka kwako, naogopa kuja kuwa mwongo. Tafadhali sana, na kuomba usiwe sikio la kufa ambalo mara nyingi huwa halisikii dawa. Hebu jitahidi kuwa mwelewa kwenye hili. Thamani ya mapenzi ni pale unapopenda sehemu ambayo unapendwa. Lakini sasa wewe unawezaje kupenda sehemu ambayo wewe haupendwi? Mimi unayenipenda ndio nakutamkia kwamba sikupendi na siwezi kuwa na wewe. Kwa nini unashindwa kuelewa kwenye hili? Hivyo unataka nikuongopee nije kuonekana tapeli wa mapenzi eh?
Sitaki kuchuma dhambi ambayo Mwenyezi Mungu amenipa akili ya kuweza kuiepuka. Nikisema nakupenda, nitakuwa nakuongopea na nitakuwa najitengenezea dhambi ambayo nitaiishi, itaendelea kuniumiza na kuutafuna moyo wangu. Sihitaji kuwa mwongo kwenye hili. Hebu tafadhali thamini na kuelewa ukweli wangu kwamba mimi sikupendi. Sihitaji kuwa na wewe, sihitaji ukaribu na wewe, sihitaji chochote kutoka kwako. Ninachohitaji ni wewe kumpata mtu mwingine wa kumpa hizo hisia, sio mimi. Jagwa, nina sehemu nyingine ambayo napenda, nina sehemu nyingine ambayo najihisi moyo wangu unafiri kupenda, najihisi furaha ninapomuona yule mtu, najihisi amani. Labda nikuongezee kitu kingine na ukitambue, sifa ya mwanaume ni pale anapopenda, sio kupendwa. Mwanaume siku zote huwa anapenda, apende. Sijui kama unanielewa kwenye hili. Na nyinyi wanawake, Mwenyezi Mungu amewaumbia utii, sio kupenda. Wewe unawezaje kupenda? Unawezaje kunipenda mimi? Hebu tafuta basi huo moyo wako, kampelekee mtu mwingine ambaye yeye atakupenda, lakini mimi siwezi kukupenda. Na hata kama tungebaki watu wawili kwenye hii dunia, bado nisingeweza kukufungulia kufuli la moyo wangu, bado ningeendelea kulifunga, angalau nife bila kupenda. Tambua hilo.
Jagwa, naomba unikubalie babangu, nakupenda sana mwenzio. Kwa hiyo upo tayari mimi nife kwa ajili yako au upo tayari niwe chizi kabisa kwa ajili yako? Naomba unikubalie babangu, ili kidogo moyo wangu ukae sawa. Naumia muda wote kwa ajili yako Jagwa, nakupenda. Au mpaka usikie nimekufa kwa ajili yako? Hapana, usifanye hivyo babangu, nikubalie mwenzio, nakupenda sana.
Mona, naomba unisikilize kwa makini tafadhali. Nakuomba tena kwa mara nyingine mama, don't cry for me. Usilie kwa ajili yangu. Machozi yako yana thamani sana. Itakuwa ni mbaya sana kama unadondosha machozi yako kwenye moyo ambao haukupendi. Hebu tafadhali yahifadhi hayo machozi yako. Wapo watu wengine ambao utakuja kuwalilia, watakuwa nakupenda, watakuwa nakujali, watakuwa wanathamini hisia zako. Huu moyo ambao unaulilia haupo kwako, upo kwa mtu mwingine kabisa. Yaani ni mbali. Unaweza ukajaza bahari ya machozi, lakini bado moyo wangu usiweze kukuelewa. Sitamani nionekane muongo wa mapenzi, sitamani nionekane tapeli wa mapenzi, sitamani nionekane dalali wa mapenzi. Ninachohitaji ni kusimamia hisia za kweli ambazo zipo ndani ya moyo wangu. Tafadhali, machozi yako haya yana thamani, usiyapoteze bure. Nakuomba sana mama yangu, tafuta mwanaume mwingine atakayekupenda, atakayekujali, lakini sio mimi Jagwa. Jagwa hakupendi, hakutaki, hakuhitaji, hauna thamani yoyote kwake. Wewe ni mwanamke mzuri na mrembo, unavutia. Naamini kwenye huu mtaa kuna wanaume wengi sana ambao wanaweza kukupenda, wakakuheshimu, wakakujali, wakathamini kila kitu ulicho nacho, lakini sio mimi Jagwa. Moyo umeshagoma. Kama breki, mimi gari langu limeshafika mwisho, alihitaji chochote kile. Kama ni ugonjwa, basi huwezi ukaniponyesha kwa kunionyesha mapenzi ulionayo. Machozi yako sio tiba. Sijui umenielewa. Naomba usilie kwa ajili yangu.
Dada, mimi kuna jambo nahitaji unisaidie. Kuna mwanaume nampenda sana, lakini yeye hajawahi kujali hisia zangu. Yaani najitahidi kumuonyesha upendo kadri ninavyoweza, yeye hajali kuhusu hilo, anazidi kunichukulia kuwa mimi ni rafiki yake. Dada, nahitaji msaada kutoka kwako, kwa sababu nimejitahidi kufanya jitihada zangu kama mwanamke, lakini mwanaume yeye hajali kabisa kuhusu hilo.
Mdogo wangu, unajua swala la hisia alipo tu kwa mwanaume peke yake, bali kila mwanadamu ana hisia pia. Sasa wanawake wengi sana tunajisahau na tunaishi kwenye mifumo ya kizamani mno, kumtegea kwamba mwanaume ndio aonyeshe hisia zake kwa mwanamke kwamba anampenda au amwambie. Mimi sidhani kama ni sahihi, kwa Kwa hiyo wewe kama mwanamke tumia huo mwanamke wako. Fuata moyo wako jinsi unavyokuambia. Nenda funguka kwa mwanaume ambaye unampenda. Mimi na imani atakuelewa tu. Hebu acha uzubaa, tumia hiyo fursa haraka iwezekanavyo.
Dada, mimi najaribu kukuelewa, lakini mimi nimeshafanya jitihada zangu zote, lakini yeye hajawahi kunielewa. Dada, ina maana haya maneno yako yanamaanisha kuwa nimfuate nikamtamkie kuwa nampenda?
Haswa mdogo wangu, upo sahihi sana. Nenda mfuate huyo mtu unampenda, mtamkie kwa kinywa chako kwamba unampenda na una hisia na yeye. Mimi na imani atakuelewa. Tuache zile habari za kusubiri mwanaume ndo akufuate eti akutongoze akwambie kwamba anakupenda. Wakati huo yeye mwanaume ana moyo na wewe pia una moyo huo. Kwa hiyo kwani kuna shida gani wewe ukimfuata na kumtamkia kwamba unampenda? Mbona ni kitu cha kawaida tu. Alafu kingine sasa, hakuna kitu ambacho mwanaume anafurahi na kujiona wa pekee kama vile atatokea mwanamke na kumtamkia kwamba anampenda. Huwa wanaenjoy sana, na mapenzi au mahusiano ya watu hao huwa yanakuwa mazuri vibaya mno. Kwa sababu gani? Unajua, mara nyingi sana mwanamke anafundishwa kupenda, lakini pindi inapotokea mwanamke akapenda, basi hayo mahusiano yanakuwa matamu, hayana mfano wake.
Sasa mimi nitawezaje hali ya kuwa mimi na yeye ni marafiki?
Hebu ondoa hofu mdogo wangu, kwa sababu hilo neno nitawezaje ndio linasababisha wanawake wengi sana tunakuwa watumwa wa kihisia. Sawa, nenda kamwambie, atakuelewa, kwa sababu wewe ni mwanadamu pia na una kila haki ya kupenda. Sidhani kama atakuona wewe ni mtu wa ajabu.
Sawa dada, nitajaribu kufuata ushauri wako. Naenda leo leo kumwambia kuwa nampenda.
Ehe, Yusko, umeniita hapa mimi nakusikiliza, maana nahisi hauna jipya.
Mona, una kila sababu ya kusema hiko ambacho unakiongea, lakini kwangu mimi sitoacha kuwa na jipya ya kukuambia wewe, kwa sababu naujua moyo wangu the way ulivyo juu yako, na kila ambacho nakwambia kila wakati, basi tambua kwamba kinatoka ndani ya moyo wangu na huwa sichekeshi, na ndio maana kila wakati nakwambia. Mona, tambua kwamba mimi nakupenda na kuhitaji. Wewe ni mwanamke pekee ambaye kila nikilala nikiamka na kufikiria. Kwa hiyo sitoacha kukuambia nakupenda Mona, na nahitaji kuwa pamoja na wewe ili nikuoneshe ni jinsi gani nakupenda. Tafadhali naomba unielewe.
Yusko, kwanza hapo nikustopishe, sije ukaendelea tena kuongea, kwa sababu hicho unachokiongea mimi nina mpenzi wangu nampenda kutoka moyoni na siwezi kumchiti kamwe. Na alafu usichokijua Yusko, mimi mwenzako nikipenda nakuwa chizi, yani zwazwa kabisa, yani siwezi kuchiti kamwe. Yani nikichiti nahisi kama napagawa hivi, yani nikimchiti mpenzi wangu ujue nitakuja kumwambia kuwa nimemchiti. Hasa yote ya nini haya? Basi sikiza nikwambie Yusko, usije ukapoteza muda wako kunielezea hisia zako mimi, kwa sababu mimi hisia zangu ziko kwa mtu mwingine na sio wewe.
Sawa, mimi nimekuelewa na nina kila sababu ya kukubaliana na maneno yako. Sihitaji kutumia papara katika hili, na kama nitatumia papara yawezekana nikakosa kabisa. Kwa sasa lazima ni cool down ili kutengeneza nafasi ambayo itanifanya mimi niwe huru na nifurahie mapenzi yangu. Sitoacha kukuambia na kupenda, kwa sababu naamini naitengeneza njia ambayo itakuwa ni sahihi katika maisha yangu na katika moyo wangu. Mona, umejaa wewe tu, na nina kila sababu za kukuambia kila wakati. Ni sawa una mtu wako, lakini sijui kama anakupenda zaidi ya mimi ninavyokupenda. Na laiti kama ungeingia moyoni mwangu ukatambua jinsi gani mimi nakupenda, sidhani kama ungeninyima hii nafasi ambayo naililia kila wakati. Mona, ngoja nikwambie kitu kimoja. Jaribu kuchunguza kama huyo mwanaume anakupenda zaidi ya mimi ninavyokupenda, basi usije kwangu. Lakini kama utagundua mimi nakupenda zaidi ya huyo mwanaume anavyokupenda, tafadhali nafasi yako ipo muda wowote ule, nimekutunzia.
Nikwambie kitu Yusko, basi usichokijua, yaani mimi mwenzako nikipenda Huwa sihitaji nitumie upendo wa kwako wewe. Yaani mimi najali sana kupenda na sio kupendwa, kwa sababu hata kama unipendi nitatumia upendo wangu. Kama mimi upendo wangu 100%, basi nitaugawanya kwako 50, kwangu 50. Nadhani utatosha kuendeleza katika mahusiano yetu. Sio lazima mpaka nimchiti mwanaume wangu eti kisa hanipendi. Baba, upendo wangu unatosha, nitampetipeti mpaka mwisho wa siku ataingia kwenye mfumo. Naomba unielewe hilo kakaangu. Tafuta mtu ambaye atakupenda, tafuta mtu ambaye atakujali, lakini sio mimi. Kwa sababu hata nikikubalia, basi itakuwa akili yangu na mwili wangu havipo kwako. Vyote viko kwa huyo bamgwani wangu ambaye yupo katika moyo wangu. Anauendesha moyo wangu pamoja na akili yangu, ila sio wewe Yusko. Na wala sitokuja kufikiria kabisa kuwa na wewe. Hiyo never. Si unanielewa?
Nakuelewa Mona, lakini kwa kweli unaniconfuse sana, kwa sababu sio matarajio yangu haya kila dakika. Yaani kila nikikutana na wewe napata maneno ambayo yananiumiza na yanautesa moyo wangu. Natamani hata ifikie wakati nifurahie na mimi kuwa na mpenzi ambaye nampenda. Mona, nakuomba, kama leo hii huoni thamani ya haya ninayokuambia, basi fikiria kiundani ni jinsi gani nakupenda. Alafu ukigundua hilo, Mona, tafadhali usipepese macho. Sehemu sahihi ni moja tu, ni kwangu Yusko, kwa sababu nina imani nitakupenda zaidi ya vile ambavyo unatamani kupenda. Nitakupenda upendo ambao hujawahi kupenda katika maisha yako. Na labda nikwambie kitu kimoja, siwezi kuongea mengi sana, lakini thamani yako kwangu ni kubwa mno kuliko hata unavyofikiria. Inawezekana hutambui hili, lakini mimi leo ndo nakwambia. Mona, hata kama utazunguka kiasi gani, but nafasi yako kwangu ipo. Hata kama itakuwa ndani ya miaka mingapi, sitoacha kukupenda na kukusubiria, kwa sababu wewe ni mwanamke pekee ambaye upo katika moyo wangu na nafasi yako ipo tu. Mona, nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Ni kama hivyo nilivyokuelezea. Yaani hata unipe muda nikae siku 1000, siku hata miaka 100, mimi bado sitakuja kukupenda Yusko. Wewe endelea kupambana, lakini sitakupa nafasi.
Mzunguko haukatiki, mapenzi ni fumbo. Kila moyo una safari, hakuna ajuaye mwisho. This is the
Yaani wewe Jagwa jamani, ulivyokuwa unajipamba pamba vile kujifanya wewe ndo mwanaume mtaani kwamba hakuna mwanaume kama wewe, wewe ndo uliyekamilika, sijui unakula vyakula vyenye rutuba, miogo mibichi wewe, karanga mbichi wewe, sijui nazi wewe, kila ukipita mara una kifurushi umekishika mkononi kwamba wewe ndo unakula, unajua kula bando, lakini mwisho wa siku kumbe hakuna, yani hakuna kitu.
Hivi nyinyi wanawake wa huu mtaa mna nini hasa? Yaani mtu anapojaribu kuwakwepa na kujaribu kutengeneza utulivu wake, basi nyinyi mnamtafutia visa na mikasa ili mradi aweze kuonekana mbaya katika mtaa huu. Hivi mna nini hasa? Yaani wewe ni kitu gani hasa ambacho kinakushawishi unakuja kuniambia hapa ngonjera, sijui mara nini, mara vitu gani, mara wewe ulikuwa unajikuta kidume? Haya, wanaume wangu wewe unakuhusu nini? Wanaume wangu mimi akiujua mpenzi wangu Vero inatosha. Haya, wewe unakuhusu nini? Ama ni kitu gani wewe ukijua kwamba mimi ni mwanaume shababi ambacho unafaidika nacho?
Na aliyekuambia mimi nakutaka wewe ni nani? Yaani mimi ni deti na wewe nianze kuhangaika na sabuni au na mafuta ya kula? We baba, sifanyi upuuzi. Kujisifia kote huko lakini hamna kitu. Nimemkuta mwanamke wako hapo anaanza kujipetisha petisha kwa jambazi. Wewe ungekuwa mwanaume wa shoka wewe, si ungekuwa unamudu yule. Mbona anakushinda? Uoni aibu wewe? Lo. Kuanzia leo, so sikiliza. Kuanzia leo acha kujisifia sifia. Ukiona wanaume wenzio wamekaa, wewe pita hivi. Ikiwezekana ungana na sisi kwenye kikao chetu watoto wa kike.
Yaani umezunguka kote, nilikuwa najua kabisa lazima uje kwenye kii hiyo. Yaani hiyo ndio ilikuwa kii yako ya wimbo. Mimi najua wewe hayo ni maneno yako ya kinafiki. Yaani wewe unachojaribu kutengeneza hapa, unatengeneza unafiki na fitina. Alafu hivyo ni mbaya. Wewe uwezo kanitenganisha mimi na Vero. Vero ndo mwanamke pekee ambaye nampenda katika mtaa huu. Na kila mtu anajua kwamba mimi na Vero tupo katika mahusiano. Hakuna mwanaume mwingine anaweza kumiliki Vero, labda mimi nikiwa nimekufa. Hilo kaa ukijua. Na wewe kama unajaribu kutafuta drama zako ili mimi niweze kuwa na wewe, hilo sahau. Vero ndo mwanamke pekee ambaye nimeamua kumkabidhi moyo wangu. Na abadan hawezi kutokea mwanaume mwingine katika mtaa huu akamiliki Vero ikiwa mimi niko hai.
Vizuri.
Basi ili ujikamilishie ushahidi, kama unaona mimi nakuletea ngonjera, pita ninapotokea, nenda, alafu utakutana na huyo hawara yako. Una lolote?
Aisha, I swear for God. Yaani kama nitaenda huko halafu nikakuta kitu ambacho unakiongea ni cha uongo, I say tutakapokutana kwa mara nyingine, jaribu kutengeneza njia ya kupita.
Halo, mwanaume suruali, kazi hakuna, pesa hakuna, hata viuno vinakushinda. Lo.
Hakuna ajuaye mwisho. This is the game of love. Hakuna
Yusko, nimesikia umeanza kutengeneza ukaribu na Vero. Hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Vero?
Hivi ni Vero gani wewe ambaye unamzungumzia hapa?
Sikiliza nikwambie Yusko, mimi sichekeshi. Na Vero naye mzungumza hapa unamjua. Naomba unielewe na nahitaji kujua ukweli. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Vero?
Nisikilize bro. Tena unisikilize kwa makini. Huyo mwanamke ambaye unamzungumzia hapa mbele yangu, hata ingekuwa vipi, siwezi nikakaa nikamfikiria katika kichwa changu. Hiyo haipo. Alafu naanzaje kumfikiria mwanamke ambaye amesababisha nusu nusu ni wawe? Eh? Yaani sikutegemea kama ungekuja mbele yangu na kumzungumzia mwanamke huyu anaitwa Vero. Ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Mimi simuhitaji huyo mwanamke. Tena simfikirii kabisa.
Yusko, nataka utambue kitu kimoja. Thamani ya mapenzi anayejua mtu ambaye anapenda. Sasa thamani ya Vero naitambua mimi. Kwenye hili sasa hivi naongea kwa maneno, lakini nitakapokuja kugundua kwamba kuna ukaribu wowote ambao unaendelea baina yako na Vero, hii sura yangu itakuja kubadilika. Nitakuja kuwa simba mwenye njaa kali. Kwangu mimi mapenzi kwa Vero ni zaidi ya kitu chochote ambacho unakijua duniani. Hakuna kitu chochote chenye thamani zaidi ya penzi la Vero. Na laiti kama ningepewa machaguzi ya kuchagua watu wa kubaki nao katika hii dunia, basi Vero angetoka akiwa nafasi ya pili baada ya mamangu mzazi. Kwa hiyo basi, kama kuna kitu chochote ambacho unajaribu kukitengeneza ambacho kinakuja kukuletea ukaribu wewe na Vero, sitisha my bro, vinginevyo utakuja kuniona mbaya.
Wow. Vizuri sana. Ila unanishangaza wewe ni mwanaume wa aina gani? Yaani laiti kama ungepewa machaguo mawili, wa kwanza angekuwa mama, wa pili angekuwa Vero. Unanishangaza sana bro. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Yaani hakuna nafasi ya kuwapa watu muhimu katika familia yako mpaka awe Vero. Alafu yaani umesimama hapa mbele yangu unatunisha kifua, unajikuta mwamba. Mimi sio mwanaume wa aina hiyo. Alafu mimi sitishiwi. Si unanielewa? Mimi nilitegemea ungekuja kwa busara mbele yangu na kuongea mazungumzo mazuri. Tungekaa tungediscuss kama wanaume. By the way, unakuja kwangu mimi una shout, unapaza sauti. Una mamlaka gani ya kupaza sauti mbele yangu?
Yusko, yani mimi ninavyolinda penzi la Vero ni zaidi ya Ilani anavyolinda mlango wa Amazon. Kwa hiyo nataka nikwambie, kaa mbali na Vero. Naitwa Jagwa Kinagawa Santana Nyagawa. Kaa mbali na Vero.
Jagwa Santana. Wewe unakaa mbele ya mwanaume unanitunishia kifua? Ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja. I like it. Napenda bato kuliko kitu chochote kile.
Hivi ni kwa nini inatokea unampenda sana mtu alafu ule mtu hakupendi ila anampenda mtu mwingine, na yule mtu mwingine pia ambaye amependwa na ule mtu hampendi ila anampenda mtu mwingine? Eti kwa nini inatokea hivyo?
Sikiliza nikwambie mwanangu, unajua siku zote mapenzi ni hisia, sio? Unaelewa vizuri hapo? Na unajua sio kila mtu anayependa basi atampata wa kupendana naye, haipo hivyo. Mara nyingi sana unaweza kukuta mmoja anampenda mwenzie, lakini yule mwenzie hana hisia naye, na hiyo inatokea mara nyingi sana kwa sisi watoto wa kike, kwamba tunaweza tukaolewa na mtu ambaye hatuna hata hisia naye. Na siku zote mwanamke anafundishwa kupenda, mwanaume ndiye anayependa, ila mwanamke anafuata tu mkumbo.
Baada ya kuishi taratibu taratibu, mazoea na yale maisha ambayo anaishi baina ya mwanamke na mwanaume, ndio inapelekea mwanamke kujijenga kisaikolojia na kumpenda yule mwanaume hata kama alikuwa hana hata chembe ya hisia juu yake. Unanielewa hapo? Ndio maana unakuta mambo kama haya yanajitokeza. Kwa hiyo nikwambie kitu mwanangu, hisia za mwanamke kupenda huwa zinajengwa na mwanaume anayempenda.
Kwa hiyo shangazi, hiki kitendawili cha mapenzi mpaka sasa hivi bado hakijapata mteguaji?
Ndiyo mwanangu, mpaka sasa hakuna aliyetokea kutegua hicho kitendawili cha mapenzi, na ndiyo maana ziko hadithi nyingi zinazosimulia mapenzi, lakini katika hadithi hizo zote hakuna hata msimuliaji mmoja ambaye aliyefikia hitimisho.